Barani Africa, ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya mtoto wa Afrika katika mataifa mbalimbali yaliyoko katika bara hilo. Hii leo mkoani Njombe, kusini magharibi mwa nchi ya Tanzania, tumeangazia iwapo kuna mabadiliko yoyote yale kwa mtoto wa Afrika tangu siku hii ianze kuenziwa.
Mwandishi wa habari, mabadiliko yanatokea ijapo sio kwa sana, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo bado yanaendelea kufanyika ambayo kwa kweli hayapaswi kuendelea kufanyika kwenye jamii, kwa sababu tunajua watoto siku zote ni jamii na ni taifa la baadaye.
Tumeona kuna mabadiliko mengi katika sekta hiyo, kwa maana kwamba watoto wamekuwa wakipata haki zao kama elimu ambayo ni haki yao ya msingi, na sio elimu tu, tunazungumzia elimu iliyo bora.
Maadhimisho haya yanaeleza kuamsha ari kwa baadhi ya taasisi na asasi za kiraia kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto ambao wako katika mazingira hatarishi, ikiwa ni hamasa ya maadhimisho ya siku hii.
Sisi tunafanya leadership development kwa tunasema kwamba tunamtengeneza mtoto na kijana aje kuwa kiongozi mwenyewe kutoka kwenye level ya mtu mmoja, lakini pia mpaka yeye mwenyewe anapokuwa kijana, anapokuwa mzee, anaweza kuwa kuleta chachu ya mabadiliko kuanzia katika familia na katika maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Maoni ya baadhi ya wakazi wa mkoa wa Njombe, kusini magharibi mwa Tanzania, ambao wamejaribu kudadavua ni kwa namna gani pengine mabadiliko yametokea tangu siku ya mtoto wa Afrika imeanza kuadhimishwa. Lakini si hivyo tu, wengi wameenda mbali zaidi wakiangazia maswala ya ukuaji wa sayansi na teknolojia, kwamba huenda imekuwa pia ni chanzo kikubwa zaidi cha mmomonyoko wa maadili.
Ingefaa tu tumrudie Mwenyezi Mungu kwanza, tuende na maadili ya zamani yaliyowekwa na wazee wetu waliotutangulia kuliko maadili ya sasa. Maadili ya sasa saizi tumekuwa tukiharibu sana watoto, unamwekea chaneli za ovyo ovyo.
Kwa hiyo watoto, mila na desturi za kwetu tusisahau, tusiige mila za kabila jingine au za nchi nyingine.
Mwaka 1991 wakuu wa nchi wanachama wa OAU walianzisha siku ya mtoto wa Afrika DAC kama kumbukumbu ya uasi dhidi ya wanafunzi yaliyotokea Soweto huko Afrika ya Kusini Juni 16 mwaka 1976, siku ambayo wanafunzi watoto wadogo walionyesha ujasiri wakiandamana kudai haki zao. Kutoka hapa mkoani Njombe, kusini magharibi mwa nchi ya Tanzania, mimi ni Dickson Kanyika